Kazi kubwa anazozifanya, lakini kikubwa kazi kubwa aliyoifanya wiki hii ya uzinduzi wa daraja refu kabisa Afrika Mashariki na Kati na nchi yetu ya Tanzania, ambapo ameonyesha mambo makubwa kwa nchi yetu. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia nikupongeze wewe kwa kazi unazoendelea kuzifanya siku zote, lakini kipekee kwa kazi hii ya leo ya kuungana na waheshimiwa wabunge katika shughuli hii muhimu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba sasa nianze kuwashukuru wabunge. Nianze kumshukuru Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini nishukuru sana wabunge wote kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao kwa muda huu wa miaka 5 ambao tumekuwa katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, ambapo sisi mkoa wa Dodoma tumepata bahati ya kushirikiana nao kwa karibu zaidi leo katika bonanza, lakini katika mambo mbalimbali ambapo muda ambao wanakaa Dodoma, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tumeona wabunge hawa ni wenzetu, ni rafiki zetu, ni ndugu zetu, ni wakazi wenzetu, lakini tunafanya nao biashara, tunawauzia, tunauziana, tunanunuliana. Kwa hiyo kwa kweli tunapoongelea wabunge sisi tunaongelea kuwa ni sehemu ya jamii ya mkoa wa Dodoma. Na kama tunavyofahamu, muhimili wa bunge ulikuweko muda mrefu hapa Dodoma, na katika awamu hiyo wamebahatika kupokea mihimili miwili ya nchi hii, lakini wao wakiwa ni waanzilishi. Tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge. Sisi tunashukuru mkoa wa Dodoma. Awamu iliyopita tulijengewa shule ya watoto wa kike, lakini katika kipindi hiki hatutawasahau kwa kupia tuandishia ujenzi wa shule ya wavulana. Tunawashukuru sana. Lakini swala la hili bonanza ambayo linafanyika pia tunawashukuru kwa sababu mmekuwa mkiyafanya nafikiri kila kota mnapokuja, lakini kikubwa ni wakati fulani mmetaka muambie wananchi kwa wabunge mnaongoza katika swala la kumuunga mkono rais kwenye kufanya mazoezi na mambo mengine. Kwa hiyo kuna wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua pia unafahamu, amekuwa akifanya mabonanza haya katika uwanja wa Jamhuri na wakiruhusu wananchi washirikiane nao, ambapo imewapa faida sana wananchi wa Dodoma kuweza kujua msisitizo mkubwa kama unatoka na viongozi, lakini pia unafanywa kwa vitendo, imeleta hamasa. Tunawashukuru sana. Sisi tunajua sasa mnaenda, hatutakuwa na nyie kwa miezi kama minne hivi ambayo mtaenda kwenye harakati ya kutetea nafasi zenu, na sisi tunaendelea kuwaombea kila laheri katika chaguzi zilizoko mbele yenu. Basi Mwenyezi Mungu awe na nyie, tukutane tena mwezi wa 11 mkiwa na nafasi zenu. Tunawatakia kila laheri, na tunajua wengi mna nyumba hapa, tutawalindia nyumba zenu, hapa ni kwenu, karibuni, mtazikuta ziko salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwashukuru pia CRDB kwa kazi hii ya leo, imetufanya sisi Dodoma leo tumechangamka. Wananchi pale nimeona wanafanya biashara na wengine kwa sababu ya ushirikiano wao, tunawashukuru sana. Niendelee kuwatakia kila laheri na Mungu awabariki sana. Tunasema Dodoma fahari ya Watanzania, na leo mmeifaharisha Dodoma. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.